Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Serikali imeridhia kuondoa ushuru wa asilimia 1 unaotozwa kwenye usafirishaji madini nje ya nchi ikiwa ni jitihada za kurahisisha mazingira ya biashara nchini. Akijibu ombi la mwenyekiti wa chama cha wanunuzi wa madini Tanzania TMDA, Waziri wa madini Doto Biteko amesema serikali ililazimika kutoa leseni ya kuendesha biashara hiyo katika eneo dogo ikiwa ni miongoni mwa njia za kudhibiti udanganyifu.
Hata hilo la TASAC na lenyewe serikali tumelisikia. Ninakuelewa kabisa mwenyekiti, ndio maana wakati tunazungumza nilikuwa na nodi, nasema ni kweli unachozungumza. Changamoto hiyo imetokea, lakini lazima mjue hii ni serikali, tunafanya collectively. Lakini nataka niwahakikishie tumeshafanyia kazi at 95%. Imebaki 5% ya kuwatangazia utaratibu. Hilo litaondolewa ili watu waelewe kwamba itakuwa ajabu serikali hiyo hiyo iliyoanzisha masoko ya madini, serikali hiyo hiyo tena iweke urasimu kwenye export, kwa sababu huyu mtu aliyenunua lazima ata export in the end. Kwa hiyo mwenyekiti, usiwe na wasiwasi, tunalifanyia kazi. Ninyi muwe na subira kama ambavyo mlikuwa na subira wakati wa kero ya kodi mbalimbali. Serikali imefuta kodi, si zifuta, ni kwa sababu inawasikiliza nyinyi, na hili tumewasikia, tutakwenda kulifanyia kazi. Madini ya dhahabu, unakuta mtu mwingine bila aibu anatengeneza madini feki, fake gold. Tumekutana mpaka na wakemia specialists nchini hapa wanaotengeneza dhahabu feki, and they have their own network. Tufanyeje? Si lazima tutikisane kidogo, tuachane na hiyo biashara. Na bahati nzuri wengine wataanza kufikishwa kwenye vyombo vya sheria kwa sababu tayari wamekamatwa. Kwa mwenyekiti, kweli kabisa nia yetu ni kuhakikisha kwamba ninyi mkae kwenye chumba chenye oxygen. Sekta hii ya madini niliwaambia Arusha kule Tanga, tunataka chumba cha sekta ya madini kuwa na hewa ya kutosha, kusiwe na usumbufu, kusiwe na manyanyaso, tutende haki, kusiwe na utaratibu wa watu kuombaomba rushwa. Asitokee mtu anakuja kukuomba naomba unione, wewe mwambie tuonane kwenye mrabaha. Kama unahitaji hela kachukue za kwenye mrabaha. Kama ni mwanaume ajaribu kama atazifikia.
Subscribe MCL Digital.